Kaunti za kaskazini mashariki zinakumbwa na hali tete ya ukame ambao umesababisha njaa kubwa baina ya wakazi wa kaunti hizo. Wabunge kutoka kaunti za kaskazini mashariki wameonyesha hofu kufuatia baa la njaa pale wameweka wazi kuwa kaunti ya Samburu tayari imempoteza mtu mmoja kutokana na njaa.
It has now reached the tipping point. We will mention 10 counties out of the 23 that are quite affected, namely Isiolo, Mandera, Samburu. In fact, one person died yesterday due to hunger. Tharaka Nithi, Turkana, Wajir, Laikipia, Tana River, and Marsabit have passed alarm stage in the month of September 2022.
Tishio la vyombo vya mawasiliano kukatiza laini ambazo zinasemekana kutosajiliwa limetajwa kama litakalolemaza usambazaji wa pesa kwa waathiriwa almaarufu cash transfer, huku hali ya ukame ikiua mifugo ambao ndiyo kitega uchumi kaskazini mashariki.
People are getting now humanitarian aid in that they are being given cash transfers. And if we disconnect their line on 15th, then that will be a violation of their rights. And the Kenya Authority, the communication authorities should give our people some time till the drought is over so that they can take such an action.
The livestock are all gone. Our people are running for their dear lives, begging in the streets of bigger towns, with no families, with no relatives around, sitting outside mosques, in the markets, begging for food. It's catastrophic.
Gavana wa Garissa Nathif Jama amesema tayari ametenga shilingi milioni 40 ili kununua vyakula na maji kwa madhumuni ya kuwalisha wanafunzi ambao wanatarajiwa kushiriki mtihani wa kitaifa unaotarajiwa kufanyika Novemba 28.
But we have just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately.
For me, I would want to really emphasize on matters education, because we know when drought happens, then population of children in schools really go down. And even before drought, the data showed that out of school children and the enrollment in nomadic areas has already gone down.
We need to know where the food distribution, because in previously we have experienced a scenario where the food were just given and it went to the wrong hands and ended up being sold in the market.
Kamishna wa kaunti ya Garissa Boaz Cherutich pamoja na gavana wa Garissa wamesema sekta mbalimbali zinafanya kazi pamoja ili kutafuta suluhu la ukame na kisha kutoa mapendekezo ya bajeti kwa ajili ya ufadhili.
We hope to see more support from the national government sooner than later. We hope to see much more activities being undertaken by the development partners and agencies.
Because at this point in time, the community is expecting the government to provide food and water. And when I say food and water, I don't mean a kg of rice or beans that gets to a home that has over 10 children.
We have identified a technical team headed by sector heads who will go and work out on those budgetary issues. A report will be prepared to be approved by the co-chairs of the county steering group, after which it will be forwarded to Nairobi for funding.
Na katika kaunti ya Meru hali ni tete kutokana na ukosefu wa mvua.
Meru as a county has been classified as yellow, but I want to tell the government that they should cascade the instrument that they are using to categorize counties, because I believe and I know some sections of Meru have been highly ravaged by the drought.
Kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna kila kitu. Lakini tuko na miaka miwili, 2 years, mvua haijawahi kunyesha.
Kaunti 23 zimeanza kutafuta mianya ambayo imekuwa ikisababisha athari za kiangazi kama njia ya kutafuta suluhu la kudumu.